Tumeendelea kupunguza kero za wananchi katika sekta mbalimbali, hasa sekta ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi, tumekuwa na wananchi wengi wakiwa kulalamika kwenye migogoro ya ardhi, lakini wengi wakija kulalamikia fidia za maeneo yao yaliyotwaliwa kwa ajili ya huduma za jamii. Na kama nilivyosema kwenye taarifa yangu, kwa mwaka wa fedha huu tumeweza kulipa zaidi ya milioni 735, na mwaka huu ambao tunaanza kutekeleza tumepanga kulipa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kulipa fidia za wananchi wale ambao tuliwatwalia maeneo yao kwa ajili ya huduma za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kupokea fedha za elimu bila malipo ambazo kwa mwaka uliopita tumeweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 2,124,937,288, ambapo kati ya hizo milioni 644 ni kwa ajili ya shule za msingi na bilioni 1.480 ni kwa ajili ya shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2021/22 hadi kufikia Juni 30 tumeweza kukusanya shilingi bilioni 10,123,776, sawa na asilimia 105 ya lengo tulilokuwa tumejipangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni juhudi kubwa ambazo wote tunahitaji kupongezana. Tumekuwa na ongezeko la zaidi ya asilimia 18 kutoka kwenye kiwango ambacho tulikuwa tumejipangia. Kwa mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwapongeza timu yangu yote ya management, timu yangu ya mapato kwa kazi hii kubwa ambayo tumeweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 10 kati ya shilingi bilioni 9.66 ambazo tulipanga kukusanya kwenye mwaka huu wa fedha, ikiwa ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 ukilinganisha na mapato tuliyokusanya mwaka wa fedha uliopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kusimamia vizuri matumizi ya fedha hizi za umma, hali iliyopelekea kupata hati safi kwenye ukaguzi wa CAG kwenye hesabu za mwaka 2021. Lakini vile vile pamoja na kupunguza hoja nyingi za ukaguzi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Niwapongeze timu yote ambayo tumeendelea kushirikiana kuyatekeleza haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema awali kwenye chati, tumeweza kuchangia milioni 644,580,000 kwenye mfuko wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Ni hatua kubwa, na kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepanga kuchangia shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwenye mfuko huu. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu wenye kuhitaji mikopo hii waunde vikundi kama sheria inavyotaka na waanze kupitisha kwenye maeneo yao ya kata ili tuanze kutoa mikopo hii isiyokuwa na riba kwa watu wenye sifa ya kupata mikopo hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la utawala bora, moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kuongeza tija ya utendaji kazi kwa watumishi wetu na uwajibikaji mzuri kwa waheshimiwa madiwani katika manispaa yetu kutokana na ushirikiano mzuri uliopo na uboreshaji wa mazingira ya kazi, ambapo halmashauri inaendelea kukamilisha na ukamilishaji wa jengo letu la utawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende tu kutoa taarifa kwamba tunaendelea vizuri na ujenzi wa jengo letu na ni matarajio mwishoni mwa mwezi Oktoba tutakuwa tayari kuhamia kwenye jengo letu jipya la utawala.
Ni kweli kabisa. Tunaomba spidi iongezeke kwa sababu wananchi wanadai takriban miaka zaidi ya 15 wanadai fidia, na wengine walitoa maeneo kwa hiari na zikajengwa taasisi za umma. Kwa hiyo mfano mashule, watoto wamesoma, wengine mpaka wamemaliza vyuo vikuu, lakini bado hawajalipwa fidia. Kwa hiyo tunaomba utaratibu uliowekwa ni mzuri, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa, na bila kulipa kidogo kidogo tusingeweza. Lakini kwa utaratibu ambao halmashauri imejiwekea kwamba itakuwa inalipa kidogo kidogo, nina imani kwamba watu wanaotudai watafikiwa wote.
Wananchi wawe watulivu kabisa na wajue kwamba tuko huku tunawapambania na tunatafuta hela na kodi zinakusanywa, watu hawalali kwa ajili yao. Kwa hiyo wawe watulivu, wawe na amani na wajue kabisa halmashauri itawalipa pesa zao zote. Kila anayedai atalipwa. Yaani wawe na amani kabisa.